Ikiwa mchezo ulichezwa siku ya Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa, na utata mwingi sana ulijitokeza kwa maana ya baadhi ya maswali mashabiki, lakini pia hata wadau wengine wa soka wakiwa wanajiuliza imekuwaje, wakati tunafahamu kwamba Pape Ousmane Sakho alishakabidhi jezi namba 17 ambayo anaivaa hivi sasa kunako ligi kuu, Clatous Chama ambaye aliondoka Simba wakati akiacha jezi hiyo, lakini aliporejea ni kwamba walikubaliana na aliruhusiwa kuweza kuivaa jezi hiyo, kwa maana walikabidhiana wachezaji hao, na hivyo Pape Ousmane Sakho akikabidhiwa jezi namba 10, lakini alishuhudiwa ama alionekana akiwa ameivaa jezi hiyo kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho siku ya Jumapili ambako alifunga goli kali sana. Hilo hatuwezi sahau kuliacha, kwa maana huwezi kuacha kulisahau. Ni moja kati ya kauli ambazo zimetumika sana pia wakati wa kueleza namna na jinsi ambavyo amefunga bicycle kick, ndivyo ambavyo unaweza ukasema, ama acrobatic kick ama style. Lakini sababu ambazo zimefanya yeye kuweza kuvaa jezi hiyo ni watu wamejiuliza Sakho alivaa jezi namba 17 au na kwa nini sio namba 10? Hii ni kwa sababu usajili wa CAF namba hiyo iko kwa jina la Pape Ousmane Sakho ndani ya Simba, na Chama ni mchezaji wa RS Berkane kwa maana kwenye mashindano haya, na ndio maana Chama haruhusiwi au hajapewa nafasi ya kucheza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, labda paka itakapomalizika na mwakani usajili utakapopelekwa na namba mpya, ndipo ambako namba zitapelekwa sasa zikiwa zimebadilika na usajili tofauti, huku ongezeko la wachezaji na taratibu nyingine mbalimbali. Hii itaenda mpaka mwishoni mwa msimu ndio itabadilika yatakapopelekwa majina na namba upya, kwa maana kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF itabidi kuweza kuyapata hayo kama sehemu ya maelekezo na maelezo ili uweze kufahamu kwa undani ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, isije ikawa utata mwingine. Lakini pia kwa upande wa CAF wenyewe hilo wanalifahamu na ndivyo ambavyo wanafahamu, hivyo ambavyo imetumika ndivyo ambavyo wanafahamu. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo kama Chama angekuwa anacheza kwenye mashindano hayo, basi kulitakiwa kufanyike mabadiliko, lakini majina yalikuwa yalishapelekwa na tayari hilo lilishabadilika na kuwa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo shughuli na mambo yalivyo, na ukweli ndio huo. Kwa imebidi kuweza kutoa ufafanuzi huo, lakini pia kueleza kuhusiana na utaratibu mzima. Kwa hiyo alivaa jezi namba 17 ambayo ilikuwa inavaliwa na Chama, ambayo tayari wameshabadilishana na Chama. Ni kwa sababu usajili wa awali ambao ulipelekwa ulionesha jina hilo na namba hiyo ni ya Pape Ousmane Sakho, na hivyo atatakiwa kuitumikia jezi hiyo katika mashindano ya kimataifa mpaka msimu huu utakapotamatika na mambo mengine yaweze kuchukua nafasi. Lakini kwa kiasi kikubwa huo ndio ufafanuzi na uhakika wa taarifa yenyewe kwa kiasi kikubwa, na ndivyo mambo yalivyo kwa upande huo. Na CAF wenyewe kwa kiasi kikubwa walipewa taarifa na kuweza kuaccept ama kuipokea kadiri ambavyo waliweza kuipewa taarifa hiyo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba awali kabisa, mara baada ya kufahamu kwamba watamrejesha Clatous Chota Chama walivyokuwa kwenye michakato mbalimbali, na hivyo kuruhusiwa kufanya mabadiliko hayo ama kufanya hivyo ambavyo wamefanya. Kwa hiyo hakuna kanuni yoyote ambayo imekiukwa kama ambavyo imekuwa ikizushwa katika mitandao mbalimbali na watu wasiofahamu kanuni na ambao hawakupitia vema kanuni hiyo, na hivyo uhalisia ndivyo ambavyo unakwenda. Kwa hiyo Simba wako sawa sawa kabisa, wala hakukuwa na ukiukwaji wa kanuni, taratibu pamoja na maelezo mbalimbali ambayo yalikuwemo katika maelekezo ya awali ya kile ambacho Simba waliweza kukifanya. Kwa hiyo tuseme big time kwa Simba, big time pia kwa shirikisho, kwa maana kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na mwelekeo mzima wa namna na jinsi ambavyo unaweza kuwa unafuatilia. Kama ulifuatilia mchezo utakuwa unakubaliana nami kwamba ni moja kati ya michezo bora kabisa ambako kambani kwa upande wa Simba aliingia Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe pamoja na Peter Banda Wonder Kid ambaye aliupiga sana siku zile, aliuweka sana siku zile akiweka bao la tatu na moja kati ya mabao mazuri pia akipokea ama akifanyia kazi nzuri sana kwa kile ambacho alikuwa amekifanya huko alipo, kwa maana John Raphael Bocco akitokea pembeni na kufanya kazi nzuri sana. Sakho put Tanzania champion ahead Dar es Salaam what a finish, akiwa anafanya kazi nzuri sana kwenye mashindano hayo ya kombe la shirikisho. Tuseme kila laheri wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo na mengine mbalimbali pia ambayo leo kuyapokea, na kwa kiasi kikubwa pia Baadhi ya watu walishaanza kupitia kanuni na kuona ni nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Timu ambayo ilianza kwa upande wa Simba ilikuwa ni Aishi Salum Manula golini, Shomari Kapombe beki wa pembeni wa kulia, Mohamed Hussein kapteni msaidizi upande wa kushoto, Onyango na Enoki Inonga Baka akianza katika central backs, lakini eneo la kiunga katikati alikuwepo Jonas Gerard Mkude pamoja na Sadio Kanouté, Banda pamoja na Sako akicheza pembeni, lakini Kagere na Bwali akiwa eneo la ushambuliaji kwa maana ya kiungo katikati, na baadaye pia ikifanyika mabadiliko kuingia Boko, akiingia pia Israel Patrick Mwenda, akiingia Nyoni pamoja na John Raphael Bocco na Mhilu ndio ambao waliingia kuweza kufanya mabadiliko katika mchezo huo chini ya kocha Pablo Franco Martin.